Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah la abghi bihi badalan hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala. Thumma salatu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Nabii Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwa heshima kubwa na taadhima kubwa, kwa idhni ya wazee wetu, mashekhe zetu na walezi wetu, minhum Sheikh Mahmud bin Sheikh Nurdin Hussein Ashadhili Lashuti hafidhahullahu ta'ala, na mlezi wetu Alhaji Sheikh Ismaili Abdullah Daudi, na msimamizi wetu Sheikh Abdul Aziz Hilal Yunus hafidhahumullahu ta'ala. Kwa idhini yao twapenda kutoa mwaliko rasmi kwa ajili ya hafla yetu ya Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo wao ndio viongozi wetu, wao ndio walezi wetu, wametusimamia mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo tunatoa mwaliko kwa idhini yao ya kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 8 itakuwa ndio Darul Mustafa Shadhili Yashuti Day, ndio itakuwa siku hapa ya kumsalia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ratiba yetu itakuwa kama ifuatavyo. Twakusudia kwa taufiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarehe 15 baada salati aljumaa itakuwa ni hafla ya akina mama ambapo itakwenda mpaka kubaila al-maghrib. Tarehe 15 hiyo baada ya salatu al-isha itakuwa ni maulidi ya tariqa, khususan minhum tariqatu shadhiliya wal qadiriya wal alawiya, pamoja na vijana wetu wa matawi ambao watakaoshiriki. Kwa hiyo tutakuwa ni hafla yetu ya kitwarika ambapo watasimamia wanatwarika usiku ule kwa ajili ya kufanya dua na kurehemu wazee wetu na kuwatakia kheri wazee wetu. Minhum, katika hao ni shekhe wangu Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullah alayh, pamoja na mzazi wangu Alhaji Sheikh Salim Hamisi Waitara, pamoja na mashekhe wengine ambao wametutangulia mbele ya haki. Shughuli hiyo itasimamiwa hiyo tarehe 15 usiku baada salati al-isha. Ama tarehe 16 asubuhi saa 4 itakuwa ni dua ya wazee wetu, ambapo itasimamiwa na mashekhe zetu ambao tumewataja, tusimamiwa na wazee wetu hao kwa ajili ya kuliombea taifa salama na amani, pamoja na kuiombea taasisi au Maahad Darul Mustafa Shadhili Yashuti Chang'ombe Dodoma, na maahadi zote za ambazo afundisha Uislamu. Kwa hiyo tutakuwa na dua muda wa saa 4 asubuhi kuendelea mpaka saa 6 na nusu. Baada ya kumaliza dua hiyo, basi tutaraji inshallah zafa itakuwepo kuanzia saa 10:30 na kuendelea mpaka kubaina al-maghrib, na usiku kuanzia saa 4 kama ambavyo viongozi wetu watakavyopanga na mashekhe zetu, saa 4 na kuendelea itakuwa ndio hadhara ya Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie salama. Tunataraji mashekhe tunaotaraji inshallah tutakuwa nao. Kwanza ni viongozi wetu ambao ni walezi wetu niliowataja, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nurdin Hussein Ashadhili Yashurti hafidhahullahu ta'ala ndio atakaongoza masala hayo, lakini vile vile anatarajiwa kuwepo Sheikh wetu Sheikh Mubarak Awes kutoka Kenya. Anatarajiwa vile vile kuwepo Sheikh Alhadi Musa kutoka Dar es Salaam, kiongozi wetu katika masala ya kushughulikia amani na muwafaka katika nchi yetu hii. Lakini vile vile tutaraji kuwepo mashekhe wengine wengi ambao watakao kuwepo kwa siku hiyo, akiwepo Sheikh Muhammad Kusoma kutoka Kenya, Nakuru Kenya, na mashekhe wengine wengi na masharifu wetu wengi ambao watahudhuria kwa siku hiyo. Niwatakieni kheri na salama. Hayya bina li dhikri najli qalbana. Kwa hiyo karibuni sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya na uzima, tushughulike, tushereheke wote kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.